Miso misondo. Umepigaje hapo? Masikini. Kumbe mtoto mbichi, mtoto mwepesi, sifa anazokupa ndo zinakuponza. Nikajua yaliyomo yamo, kumbe maharage ya Mbeya ukipikwa unaelea. Nitakupigisha kuruta kwata la JKT. You know saying? Mimi ndo kipala wana man. Mchewe wa kwanza in some boy. Shall we meeting again? Relax.
Umeona faida ya ujinga na upumbavu uliofanya? Umefurahi sasa kumwona babako yupo katika hali kama hii. Mume wangu aliondoka hapa mzima na kuja kukufuata wewe. Leo mume wangu anarudi katika hali kama hii. Sasa basi, kuanzia hii leo hakuna kutoka nje ya hii himaya. Sitaki kusikia habari ya kisasi, bibi yake kisasi, shangazi yake kisasi. Sitaki kuanzia hii leo. Toka hapa mbele yangu. Sasa na nyinyi naomba mnisikilize kwa makini. Kuanzia hii leo muwe makini na binti yangu, asitoke nje ya hii himaya. Mmenielewa? Na we mtumishi moto, ulipewa jukumu la kumlinda binti yangu. Imekuwaje mpaka yote yanatokea?
Malkia, mtoto wako mbishi.
Sasa kuanzia hii leo kuwa makini na binti yangu. Lolote litakaloharibika utawajibika.
Jamani, hali ya ndugu yetu bado nzito, japo kuna uwezekano wa kupona, lakini inatupasa tumuombe sana Mungu, maana mimi nipo namtibia, ila mponyaji ni Mungu.
Sawa mganga, nashukuru sana kwa jinsi ulivyojitoa kwa ajili yangu tangu mwanzo, na ninaamini pia kakaangu atainuka na kuendelea na maisha yake, maana sintoweza kujisamehe mwenyewe kama lolote bali litamkuta kakaangu, maana akaingia kwenye matatizo yasiyomuhusu kwa ajili yangu.
Kadubu, usiseme hivyo. Mimi naamini kaka Musa ataamka na ataendelea na maisha yake mengine. Yaani hapa kubwa ni kumuombea tu, hakuna kingine.
Dubu, haina haja wewe kuwa na wasiwasi kwa sababu mganga ameshasema kuna uwezekano wa kaka Musa kupona, ila kuna aina tu za sumu ipo mwilini mwake. Tusiendelee kuwa na wasiwasi, tumwache mganga afanye kazi yake.
Yaani kweli udugu wangu Bigi, mimi nakuunga mkono kwa hoja hiyo.
Mbona mnampa sifa ambazo hana mtoto wa watu? Mimi nilitoka nikajua naenda kupambana na mwamba, lakini ni mchumba tu. Paula, Zuchu, Beyonce, Nicki Minaj.
Unamaanisha umemshinda?
Bigi, acha uoga. Sisi wachawi hatuhitajiki kuwa na nidhamu ya uoga. Tumeenda kupambana vita Simbawanga, Kigoma. Leo hii tushindwe na mtoto wa Dar es Salaam, tena mnyoa kiduku, Sholo Mwamba. You wreck me down my man.
Unakuwa kama huna experience ya uchawi.
Kipara, nimeshashuhudia matukio anayofanya Dubu kwa macho yangu. Ana nguvu za ajabu sana, na siwezi kuamini hicho anachokiongea mpaka nijionee kwa macho yangu.
Oh shit. You never walk alone. Huwezi kufanya kazi peke yako, Big Misondo. Kilichokuponza wewe ni tamaa, kutaka kujiona mwamba kwenye uchawi, wakati mimi ndo nilokukaribisha na kukuunga katika chama cha kichawi. Si unataka kuamini? Let me you show again. Follow me.
Baba. Baba amka. Sitojisamee mwenyewe kama hutoamka baba yangu. Natamani ningekusikiliza pindi ulivyoniambia nirudi nyumbani. Amka baba yangu, naahidi nitakusikiliza kwa kila utakachoniambia. Naahidi nitakulinda pia. Amka basi baba. Baba amka. Baba. Baba nisamee, najua kila kitu mimi ndo nilichosababisha. Naomba nisamee baba yangu. Amka baba. Baba amka. Baba! Baba! Baba!
Binti yangu, hali ya babako si unaiona? Sasa hayo machozi yako na hizo nguvu zako unazozitoa kumtikisa hapo sio dawa. Sawa? Baba anaumwa, atapona. Tumuombee, lakini sio kutoa machozi. Sawa? Baba atarudi katika hali yake kawaida, atapona. Sawa binti yangu, umenielewa? Nenda chumbani kwako kapumzike. Sawa mama, eh? Baba atapona.
Mganga wewe.
Aliyekuruhusu uingie hapa ni nani?
Shobo shobo zangu tu.
Na ulikuwa unatafuta nini?
Nimekuja kutafuta Azuma na UTI.
Unajitoa akili. Unajifanya chizi. Sasa wewe endelea. Aliyekutuma atakuponza. Weka kibuyu changu chini. Toka.
Vipi sasa vibuyu viko wapi?
Nimeshindwa kuvichukua ndugu yangu.
Umeshindwa kuvichukua?
Eh.
Sasa umeshindwa vipi wakati tumemwona wote mganga anapita hapa ameondoka? Haya wewe umeshindwaje kuvichukua sasa? Wewe hutaki nguvu.
Ndugu yangu Bigi, huwezi amini. Tumeshuhudia wote mganga amepita.
Lakini tulivyoenda kule nilivyovishika tu vile vibuyu, Amadi mganga katokea. Yaani sijui akajuaje mimi nimeenda kuchukua vibuyu.
Amekukuta?
Ndio blaza.
Inaonekana yule mganga ni mtu hatari sana. Ila subiri, tutaipata njia.
Simama. Vunja.
Siwezi kuendelea kukaa kwenye himaya hali ya kuwa hali ya babangu ni kama ile tunayoiona. Alafu watu waliomfanyia vile wapo tu duniani wanadunda. Lazima niende duniani kulipiza kisasi, wapitie kama anachokipitia baba yangu. Nina ombi moja tu kwako mtumishi Moto. Mimi naelekea duniani kulipiza kisasi. Naomba asijue yoyote kwamba nimeelekea duniani, hata awe mzazi wangu. Naomba umwambie tu nipo chumbani kwangu nimepumzika na sitaki usumbufu wowote.
Sawa Malkia, wewe nenda tu. Malkia! Mtoto wako anatoroka!
Unasemaje?
Mtoto wako anatoroka!
Unaenda wapi? Hivi kwa nini we mtoto mimi unisikilizi? Unataka niongee na nini mradi unielewe? Au unataka nikubongolee niongee na makalio ndo utanielewa? Au ninyanyue kwapa ndo utanielewa? Mpumbavu. Haya, rudisha komwe lako ndani. Shenzi kabisa wewe.
Mbona unarudi vipi? Mdomo koma.
Twende sasa. Ukaone ninavyompa kichapo huyo dubu wako.
Mimi sitaki kwenda nione. Wewe nenda tu utanikuta.
Kibonge, acha kujamba jamba vitani, unastua maadui. Sikilizia milio.
We vipi?
Don't spy my life.